Kutoka katika neno la Mungu leo. Ni kama mvua kwa kasi ikitiririka kutoka mawinguni, huku miale ya mwanga na ngurumo za radi vikisindikiza kufikisha uzuri wake na kufufua tumaini jipya la uhai. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyokufikia kama ponyo, kwa sauti zilizojaa mvuto wa maudhui zinazokita kwenye ngome za masikio yako mpaka katikati ya moyo na roho yako. Sikiliza neno la Mungu kutoka katika shina la maarifa ya Qur'an tukufu, na hii ni kutoka katika neno la Mungu leo.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, zienee duniani na kwa wingi kufurika.
Bismillahir rahmanir rahim. Suratun Naba. Sura hii ni sura Makiya, sura ya Makka, na inazo aya 41 pamoja na albismillah, pamoja na bismillahi.
Tuisome Qur'ani tupate baraka.
Sura hii imeitwa Surati Naba kwa sababu ndani ya sura hii kumetajwa habari adhimu, habari kubwa, nayo inasimulia juu ya ufufuo wa watu baada ya umauti wao.
Kitabu cha Qur'ani familia na elimu kila fani za viwango mbalimbali
Na Qur'an tukufu pia ni sehemu ya ufunuo huo, yani ufufuo huo, kwa sababu moja ya maana ya naba, yani habari kubwa, na imeitwa naba il adhim, habari kuu.
na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Mojawapo ni ya ufufuo wa watu baada ya kifo chao, kwa maana ya ule ufufuo baada ya kifo, kwa maana ya kiyama inayofahamika.
Tusome tuwe wajuzi, tupate dunia elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu.
Lakini pia maana nyingine ni ule uteremsho wa Qur'an tukufu, nao umeitwa naba, yani nao ni aina ya ufufuo, ni aina ya habari kubwa. Yani unapozungumza habari, kama siku hizi vijana na lugha yao, habari ya mjini, basi habari ya mjini katika ulimwengu wa kiroho pia ni uteremsho wa kitabu kitukufu cha Qur'ani.
Tufanye mapinduzi mambo ya kitaalamu. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Lakini pia maana nyingine ya nabaa ni ghalabatul Islam, ni ule ushindi wa dini tukufu ya Islam.
Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, zienee duniani na kwa wingi kufurika.
Na vile vile juu ya mambo haya matatu, aya hii imeeleza bishara mbalimbali za kutimia kwa mambo hayo. Na ama kuhusiana na muunganiko wa sura hii na sura iliyotangulia, yaani Surat Al-Mursalat ambayo ni sura ya 77 katika mpangilio wa Qur'an tukufu, nayo pia inaonekana juu ya sura ile ya Al-Mursalat.
Tuisome Qur'ani
Muunganiko wake baina ya Surat Al-Mursalat na Surat An-Naba ni kutajwa kwa habari ya Kiyama. Inaonekana kabisa katika sura iliyotangulia Allah anaelezea katika sura hiyo kwamba pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema mwanzoni kabisa mwa sura hiyo, li ayi yaumin ujilat li yaumil fasli wama adraka ma yaumul fasli, ni siku gani watakapokusanywa? Siku iliyo kubwa na siku ya kipambanuzi. Ni nini kitakujulisha kwamba hii ndiyo siku ya kipambanuzi? Sura ya hiyo Surat Al-Mursalat katika aya yake ya 13 hadi 15. Na tunaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anatoa jibu lile katika sura hii ya An-Naba kwamba hadha yaumul fasli, katika mwishoni mwa sura ile ile ya Al-Mursalat, ambapo anasema hadha yaumul fasli jama'anakum wal awwalin, hii ndiyo siku ile ya kipambanuzi, tumewakusanya ninyi na wale waliopita. Aya yake ya 39 inasema hivyo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hapa katika surati Naba kwamba inna yaumul fasli kana miqata, hakika ile siku ya kukusanyika, siku ya kipambanuzi ambayo mmeahidiwa, kana miqata, iko vile vile imewekewa wakati maalum. Na hii ipo katika aya ya 18 ya sura hii. Sasa inathibitika kwamba yaumul fasli hapa maana yake ni nini? Ni kama ndiyo wanasema arutubati maudhu'i almushtazk, kwamba ndiyo maudhui ambayo imekusanywa na inasisitizwa katika aya hii, hizi sura zote mbili, kwamba ya kwanza inaeleza katika sura iliyopita inaeleza yaumul fasli katika maudhui za aina mbili, wakati utanuzi wake unaelezwa katika sura hii katika maudhui mojawapo.
Bila shaka hapa umeeleza Maulana Sahab kuhusiana na jina lililopatikana katika hii sura, jina ambalo umelitamka hapo kwamba An-Naba, na jina la sura hii pia linatoka kwenye aya ya 3 ya sura hii ambapo Allah anasema subhanahu, amma yatasaalun anin naba'il azim. Swali limeulizwa kwamba wanazungumza kuhusiana na nini. Katika lugha ya Kiarabu zile hurufu jar zinapotangulia neno ma istifhamia, ile alif huwa inadondoshwa, kunakuwa na hadhf harfu alif, kwa hiyo inakuwa amma, sio amma, maana yake inakuwa nyingine hapo, inabadilika. Kwa hiyo amma yatasaalun, jibu lake ndio hapo Mwenyezi Mungu analieleza anin naba'il azim, kwamba wanaulizana kuhusiana na nini. Mwenyezi Mungu anajibu kwa kusema ya kwamba wanaulizana kuhusiana na habari kuu, na habari kuu ambayo imeelezwa na Maulana Sahibu hapa kabla ndiyo hiyo kuhusiana na lile jambo ambalo limeelezwa katika sura iliyoitangulia, Suratul Mursalat. Na kimsingi hapa tunaona ile hekima ambayo Khalifatul Masih wa pili ameieleza kwa wingi sana, ya kwamba sura za Qur'an hazijapangiliwa bila ya maana, hazijapangiliwa hivyo bila ya sababu, bali kuna uhusiano mkubwa sana kati ya sura iliyotangulia na sura inayofuatia na sura inayofuatia tena. Kuna muunganiko na uhusiano wa hali ya juu, na uhusiano unaopatikana baina ya sura hii na sura iliyotangulia ni hivyo. Yaumul Fasl, siku ya upambanuzi, kama ilivyoelezwa na Maulana Sahib, kimsingi sawa na mafundisho ya Qur'an tukufu, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mafundisho ya dini zote ambazo zinadai kwamba zimefunuliwa na Mwenyezi Mungu, ni bila shaka ndiyo siku kubwa kabisa Ndiyo habari kubwa kabisa ambayo pia hapa Mwenyezi Mungu ameisema kwamba an-nabaul adhim, habari kuu, habari kubwa kupita maelezo, habari adhimu. Na habari hiyo hata tukisoma katika Qur'an tukufu katika suratu Maryam nafikiri, manabii wengi ambao wameelezwa pale, manabii kadhaa wamenukuliwa kauli yao ya kwamba wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Na ukiangalia katika haya mambo matatu ambayo wameyatamka ya kwamba amani iwe juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku ambayo nitafufuliwa kuwa hai. Swala la kufufuliwa kuwa hai halijadhibitiwa tu kwa ajili ya wanadamu katika siku ya Kiyama, na hapa ndipo tunapopata maana nyingine sasa ya an-nabaul adhim ya yaumul fasl, kwamba siku ile ambayo Uislamu pia utapata ushindi, siku ile ambayo Mwenyezi Mungu atafufua mioyo ya watu, mioyo ambayo imekuwa ni imepata umauti wa kiroho. Na ndilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu katika aya zilizofuatia anasema alladhi hum fihi mukhtalifun. Kuhusiana na hiyo habari, watu wenyewe hawa ambao wanaulizana wenyewe kwa wenyewe wanahitilafiana juu ya mambo hayo, na hitilafu yao inapatikana wapi? Katika hilo swala zima ya kwamba waamini kwamba roho zitafufuliwa, watu watafufuliwa tena, waamini ya kwamba Uislamu utakuja kupata uhai, utakuja kupata ushindi na kuzidhibiti zile imani zingine, dini zingine na itikadi zote ambazo zinahubiriwa na dini hizi.
Naam, ni kweli kama ambavyo ameeleza hapa Maulana Sahib kuhusiana na moja ya maana ya ambayo tulizisema mwanzo kwamba ameendelea kuzifafanua katika maana hii ya ushindi wa dini tukufu ya Islam. Na ikumbukwe ya kwamba kama ambavyo pia maana yake nyingine ni ule uteremsho wenyewe wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha ufufuo kilichokuja kufufua watu waliokufa kiroho kama ambavyo amesema hapa Maulana Sahib. Na utaona kihistoria sura hii, Surati Naba, ni miongoni mwa awailu suri al-Makia, zile sura za mwanzo zilizoteremshwa Makka. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Fathul Bayan. Vile vile baadhi ya mustashirikina wale ambao mustashirikina, yani wale maorientalist, mmojawapo ni Mjerumani Noldek, yeye anaelezea madhumuni ya sura hii yanaonyesha wakati wa uteremko wake ulikuwa ni karibu kabisa na wakati unaokaribiana na kuteremka kwa Surat Al-Mursalat. Hii iko katika tafsiri ya Qur'ani ya kasisi anaitwa Hweri, na anasema kwamba kauli hii ni kama vile ni maelezo ambayo yanatolewa hapa ni kama kujibu zile kauli za wale mustasharikina ambao wanaodhani ya kwamba madhumuni ya Qur'ani, jambo ambalo Maulana Saibu amelisema kwamba aya za Qur'an tukufu zinaungana zenyewe, yani zina uhusiano mkubwa. Kwa hiyo maneno ya Hweri ambayo yanaonyesha kwamba madhumuni yaliyotajwa katika sura hii yanaonyesha kwamba lazima itakuwa iliteremka baada ya sura Al-Mursalat. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Qur'an tukufu haikuteremshwa hivi hivi na wala haikupangwa tu kwa kubahatisha, bali imepangwa kwa taratibu muayyana, kwa taratibu maalumu ambazo zinaashiriana na maana zake. Na inaonwa ya kwamba zile hoja ambazo zilikuwa zinatolewa na kina Rodwell na kina William Muir kwamba ati Qur'an tukufu sura iliyofuata ilikuwa ndefu, kila iliyoshuka baadaye ilikuwa fupi kuliko iliyotangulia, ni mambo ambayo yenyewe yameshajionyesha ya kwamba hakuna uhusiano wowote wa baina ya sura ya mbele na ya nyuma katika urefu wake, bali uhusiano kama huu ulioelezwa hapa. Na tunaona kama ambavyo Maulana Sahibu ametangulia kusema amma yatasaalun, kwa maana ya yatasaalun, maana yake ni watu kujadiliana wao kwa wao, kuulizana juu ya jambo fulani, ambapo Ni kama vile watu wanaweza kuwa na mashaka. Yatasaalun pia ina maana ya watu wanauliza juu ya hali itakuwaje, au wanataka kujua. Yatasaalun maana yake hata Mwenyezi Mungu anaposema yasalunaka anil anfal, si lazima watu waende wakamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kule kuonyesha dalili ya kutaka jambo. Ndio maana nasema yasalunaka anil khamri wal maisir, yasalunaka anil hayy anil mahidh. Maana yake watu wanaonyesha dalili pia ya kutaka kujua jambo fulani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema amma yatasaalun, hakukuwa na maana ya kwamba lazima watu waulizane kwa vinywa, bali maisha, mazingira, shauku na hamu zinazoonyesha wahaka wa kutaka kujua. Leo hii dunia watu wanataka kujua vitu vingi. Watu wanachunguza mwanzo wa dunia ulikuwaje, mwisho wa dunia ulikuwa utakuwaje. Watu wanataka kujua elimu nyingi sana, yote inaingia katika amma yatasaalun, kwa sababu ndio wakati wenyewe wa watu wa dunia kuanza kujiuliza maswali mengi na kuyatafuta majibu yake, na huo ndio unaoitwa uchunguzi au utafiti wa kisayansi.
Sawa sawa kabisa. Na hapa nafikiri tumeeleza kwamba katika maana zile tatu za An-Nabaul Adhim, maana kadhaa zile ambazo zimeelezwa za An-Nabaul Adhim, Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu ta'ala anhu amezungumza kwamba katika hekima ya hizi sura pia kufunuliwa maeneo tofauti, kwamba kuna sura tunaelezwa kwamba hii sura imefunuliwa Makka, hii sura imefunuliwa Madina. Kimsingi hata miongoni mwa allegations wanasema zile shutuma na tuhuma ambazo wale wapinzani wale Orientalists wanazileta dhidi ya Uislamu, dhidi ya mafundisho ya Qur'an tukufu ni hivi ya kwamba sura zilizoteremshwa baadaye zimeletwa mwanzo na zilizoteremshwa mwanzo zimeletwa mwisho na kadhalika na mengine mengi. Kwa hiyo bado Mwenyezi Mungu anaendelea kujibu hilo swala ya kwamba hekima ambayo Mwenyezi Mungu ameitumia kufunua Suratul Fatiha mwanzoni wa utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufungua Suratul Bakara, kuifunua Suratul Bakara mwishoni mwa utume wa Mtume sallam, kwa maana kipindi cha mwisho katika uhai wake wa Madina, haimaanishi kwamba hii ije mwanzo, hii ije mwisho, au kuna mlolongo wote wa mpangilio ambao wao wanaofikiria, bali Qur'ani ilivyopangwa ni ndio vile ambavyo Mwenyezi Mungu alikusudia Qur'ani ipangwe, kama anavyoeleza mwenyewe katika Qur'an tukufu, inna alaina Qur'anahu wa naam, bila shaka kwa mpangilio ule na namna ya kusoma Qur'an tukufu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio alikuwa amefanya huo mpango mahsus.
Jamaanahu.
Katika hizi aya ukisoma hekima pia ya haya hizi kushushwa katika maisha ya Mtume sallam kipindi yupo Maka, unaona kabisa kulikuwa na bishara kubwa sana kuhusiana na ushindi wa dini tukufu ya Kiislamu. Miongoni mwa madai ya Qur'an tukufu ni hivyo kwamba Qur'ani imekuja kuleta mabadiliko, kuhuisha mioyo ya watu ambao wamepata ule umauti wa kiroho kama nilivyoeleza. Na pamoja na hayo yote, Qur'an tukufu imeleta habari ya kwamba kuna kitu kinaitwa siku ya mwisho, siku ya kiyama, siku ya hukumu, jambo ambalo kila mtu anayeamini Uislamu analazimika kuliamini hilo. Kila mtu anayekubali imani ile iliyoletwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam analazimika kuliamini hilo. Lakini miongoni mwa dalili ambazo Qur'an tukufu imezithibitisha ni lile dai ambalo Qur'ani imekuja nalo kwamba kama watu wanataka waamini ya kwamba roho zitahuishwa tena, basi waone nadharia, waone mandhari ya roho hizi ambazo zimepata umauti, kwa maana watu watahuishwa tena katika siku ya kiyama, waone mandhari ile ya kwamba roho ambazo zimepata umauti, mioyo ambayo imekuwa ni ya watu wafu, hawana ule uhai wa kiroho, Mwenyezi Mungu anaihuisha katika dunia hii, na hiyo iwe sababu, iwe funzo, iwe darasa tosha kwa ajili yao kuamini yale madai ya Qur'an tukufu juu ya mambo mengine ya ghaibu ambao wao hawawezi kuyaona mpaka kuyaamini, yani hawawezi kuyaamini sawa na madai yao mpaka wayaone. Kwa hiyo kwa kuona mandhari ya kuhuishwa kwa roho zilizo na umauti wa kiimani, wanaweza wakapata mandhari, wanaweza wakapata picha, wanaweza wakapata somo namna gani pia Mwenyezi Mungu atahuisha wafu katika siku ya kiyama ambayo Mwenyezi Mungu ameita Nabaul Adhim.
Naam, Maulana Sahibu umegusia jambo moja ambalo pia limeelezwa na Hadhrat Khalifatul Masihi wa pili radhiallahu anhu Katika tafsiri yake hii ya Tafsiri al-Kabir kuhusiana na ile maana yenyewe ya Nabaul Adhim, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa watu nafasi ya kuona jinsi habari hiyo kubwa itakavyotimia kwa kuangalia matokeo ambayo Qur'an tukufu itayafanya kwa roho za watu, au matokeo ambayo watu watakaomfuata mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watayapata katika maisha yao ya kiroho na pia ya kimwili kadhalika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Hadhrat Khalifatul Masih radhiallahu anhu, Hadhrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu anawakariri baadhi ya maulama wa awali kuhusiana na maana ya neno lenyewe nabau, kwa maana ya nabaul adhim, akisema kwamba nabaa maana yake hasa ni khabarun, ni habari. Na amemtaja Abul Baqa katika kitabu chake Al-Kulliyat, ambapo anasema an-nabaa wal inbaa lam yarida fil Qur'ani illa lama lahu waq'un wa sha'nun adhim, kwamba neno nabaa au inba'u halikutajwa ndani ya Qur'ani isipokuwa pale ambapo tukio hilo litakuja na shani kuu ya kupendeza. Hii ni kwa mujibu wa kamusi ya Aqrabu al-Mawarid.
Mwari.
Na vile vile amemkariri Imamu Raghibul Asfahani ambapo anasema naba'u khabrun dhu faidatin adhima, naba'u ni habari yenye faida kuu. Anasema yahsulu bihi ilmu au ghalibatu dhannu, ambayo ina uhusiano na kushindi wa kielimu au wa nadharia fulani maalum.
Ndio.
Wala yuqalu lilkhabari fil asli nabaun, lakini habari kwa kawaida haitwi nabau kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, mpaka yatadhamana hadhihi alashyaa thalatha, mpaka habari hiyo iambatane na vitu hivi vitatu, kwamba iwe na faida, iwe na matokeo ya kielimu au ya kinadharia, iwe na ushindi fulani kwa watu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana yake hizo ndizo maana za nabau. Sasa anasema kwamba kwa mujibu wa maelezo haya inaonekana neno hili la Allah alilolitumia Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake hakutumia neno, yani watu wengine baadhi ya wanalugha wangesema kwa nini asitumie habari, kwa nini akatumia nabaa? Lakini maana yake kwa maana hizi za kilugha zilizotolewa na hawa wataalamu inaonyesha jinsi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa fundi wa kuteua maneno ndani ya Qur'an tukufu na kuyatumia yakimaanisha maana ambazo zina ajabu mno katika kuzieleza.
Sawa sawa.
Na anasema kwamba kutokea kwa maneno kama haya hakufanywi kibahati mbaya ndani ya Qur'an tukufu, kwa sababu kwa maana ya neno waqa, kwa mfano tukio, nalo linabebwa na naba, lakini khabarun dhu faidatun inabebwa kwa neno naba na lafdhi adhimun.
Ndio.
Haya mambo matatu, alwaqa'un, khabaru faidatun, habari tukio au habari yenye faida au habari kubwa, inaonyesha jinsi gani maneno haya yanavyobeba shani maalum. Na kwa maana hivi hii inarejea kwamba ndani ya Qur'an tukufu kila habari au kila jambo ambalo linasababishwa kutokea na Allah mwenyewe, hilo jambo ni kubwa, hata kama iwe ni kunyesha mvua, hata kama ni kupunga kutokea kwa upepo. Yani hakuna jambo ambalo linafanywa na Mwenyezi Mungu likawa dogo mbele ya mwanadamu, hata kama unaweza ukaliona kwa macho kama ni jambo dogo, lakini ni jambo kubwa. Na ndio maana anamkariri Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ar-Rahman aya ya 30 pale anaposema kula yaumin huwa fi sha'ni, kila siku au kila wakati Allah yuko katika shani mpya.
Ndio. Huwa.
Kwa hiyo ani naba'il azim pia inaashiria kwamba baada ya ujio wa Qur'ani au kwa baraka za ujio wa Qur'ani, kila wakati utakavyozidi, basi shani mpya Allah ataileta duniani Na ndio maana hata mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa kwamba walal akhiratu khairun laka minal ula, kwamba kila wakati wako ujao utakuwa bora kuliko wa mwanzo.
Wal akhiratu khairun laka min al-ula.
Kwa hiyo hapo hapo tu kwa maneno hayo ani nabail adhim, tayari kuna bishara ya ubora na maendeleo mema juu ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kaumu yake.
Sallallahu alaihi. Jazakumullah Maulana, sababu hapo umeeleza jambo moja kwamba kwa lugha zetu za mtaani siku hizi vijana tunasema Mwenyezi Mungu ni fundi kweli kweli. Umesema hekima ambayo Mwenyezi Mungu anaitumia katika kueleza mambo yake, kueleza shani yake pia ni adhimu ambayo wanadamu huenda baadhi ya wakati wanashindwa kucomprehend, wanasema wanashindwa kuyastahimili. Katika suala la shani ya Islam, bishara nyingi sana zimeelezwa na Mwenyezi Mungu kuhusiana na zama za mwisho. Watu wa dunia ambao Mwenyezi Mungu anazungumza yatasaaluni, ya kwamba wao wanaulizana wenyewe kwa wenyewe, wanahojiana, wanatamani kufahamu kuhusiana na nini annabaul adhim, kama ulivyoeleza kwamba watu wanafanya utafiti na uchunguzi ya kwamba ilianzia wapi dunia, inaelekea wapi, itaisha vipi na kadhalika na kadhalika. Lakini bishara ambazo Mwenyezi Mungu amezieleza katika Qur'an tukufu kuhusiana na hiyo annabaul adhim, kama ulivyosema kwamba hiyo annabaun al-azim, kwa hiyo sifa lazima iambatane na vitu hivyo vitatu ambavyo mmevieleza. Mwenyezi Mungu kwa kuzingatia hivi vitu akaeleza bishara chungu nzima katika aya kadhaa za Qur'an tukufu kuhusiana na hiyo annabaul adhim, kuhusiana na zama za baadaye, yatakayojiri baadaye juu ya dini tukufu ya Kiislamu, yatakayojiri baadaye juu ya ulimwengu, juu ya dunia yetu. Na mambo haya yote yaliashiria juu ya swala fulani, yaliashiria juu ya shani ya Islamu ambayo itapatikana katika zama hizo za kale. Khalifatul Masih wa kwanza anasema ni jambo la ajabu sana. Bali Masihi aliyeahidiwa, mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, anasema ni jambo la ajabu sana kwa sababu bishara nyingi sana zilizohusiana na zama za mwisho, zama za baadaye, ambazo pia ziliashiria annabaul adhim, naba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alishawahi kusema kwamba hakujawahi kutokea mtume ambaye hajawaasa watu wake na fitna za zama za mwisho ambazo zitakuja kutatuliwa na Masihi, zitakuja kutatuliwa na Imam Mahdi. Yeye mwenyewe anasema pamoja na maelezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mafundisho ya mitume wote, pamoja na bishara chungu nzima kede kede za Qur'an tukufu katika aya kadhaa, bado watu wanashindwa kufanya utafiti kwa muongozo wa zile bishara za Qur'an tukufu ya kwamba hizi zama tulizokuwepo ni zama gani, kuhusiana na zile bishara zinazohusiana na shani ya dini tukufu ya Kiislamu, mambo ya baadaye yatakuja kujiri juu ya dini tukufu ya Kiislamu, juu ya ulimwengu wetu. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza sana sana na kustaajabu ya kwamba pamoja na habari hizi zote za ukuu wa jambo hili, pamoja na habari hizi zote za ukuu wa na adhma ya mambo haya ambayo yatajiri, lakini bado watu hawaelekezi mawazo yao kwenye suala hili, na badala yake wameweka mawazo yao yote katika mambo ya kipuuzi na yasiyokuwa na faida yoyote kwa ajili ya imani yao katika maisha yao haya ya dunia.
Na Maulana Sahibu, umegusa jambo lingine hapa kuhusiana na mambo ya bishara, kwamba hapa maana yake Qur'an tukufu imetoa kama bishara juu ya mambo yajayo, na kama ulivyosema ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema manabii wote wa Allah hakuna ambaye hakuonya umati wake juu ya fitna za akhiri zamani.
Naam. Ndio.
Na hapa katika tafsiri au maelezo ya Hadhrat Khalifatul Masihi wa pili radhiyallahu anhu, ameelezea juu ya yale maneno kwamba anasema amejenga hoja yake juu ya hoja zilizotolewa au maana iliyotolewa na wale mufasirina
Wa zama.
wenye zile wenye kamusi.
Ndio.
Anasema kama sahibul mufradat, huyu mwenye kamusi ya mufradat, ambaye aliyesema kwamba neno lafdhi hii ya naba halikuwahi kutumiwa kwa vitu tu vya kawaida isipokuwa kwa vitu vitatu ambavyo vilikishwa taja kwa ukubwa wake, na kauli ya Abil Baqaa ambaye amesema neno nabaa wal inba'u halikuwahi kutumiwa ndani ya Qur'ani ila Pale inapohusiana na matukio yenye shani kubwa. Na anasema akijenga hoja juu ya hizi maana, anasema ni anatoa ni kama analeta hoja au analeta tambio kwa wale ambao ni ghairul mubaiyin, ambao hawakupata kuungana na Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam, ambao miongoni mwa mambo ambayo walikuwa wakidai pale ambapo Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasalam alieleza kuhusiana na ubakio au uwepo wa aina fulani ya unabii kati ya Waislamu, na wao wakawa wanatoa maana ya kwamba neno nabii hapa linaweza kuwa tu nabii kwa mtu yeyote anayepata ilham.
Ndio.
Baadhi ya maulama walisema hivyo, au walisema kwamba wale wanaosema kwamba kila mtu anayepata ilhamu basi anaweza kuitwa kilugha kwamba ni nabii, sawa na maelezo yao.
Ndio.
Anasema hiyo ni madai ya batili, yanabatilika hapa. Kwa nini? Kwa sababu nabii haimaanishi kilugha ni yule tu anayepata ilhamu tu pekee, bali lazima neno nabii linapotumika kwa mtu, lazima mtu awe anateremshiwa ilhamu au ufunuo ambao sio ufunuo tu wa kujifurahisha au wa kumpasha habari ya yeye na familia yake, bali ni lazima huo ufunuo uambatane na mambo matatu.
Ndio.
La kwanza, ni lazima ufunuo huo uwe na faida kwa ajili ya jamii inayomzunguka. La pili, lazima faida hiyo iwe kubwa kwa ajili ya jamii hiyo. Na la tatu, lazima ufunuo huo uhusiane na umpe habari za ushindi wa kielimu aliyoileta na dhana anayoihubiri. Hii ndio itaitwa naba au ndio utaitwa unabii.
Naam.
Kwa maana hiyo basi, neno nabii kutokana na matumizi yake hapa linaonekana kama vile sisi tunapomuita mmoja wetu nabii wa Allah, maana yake ni hii tu ya kwamba lazima awe ametumwa na Mungu na habari hiyo iwe inawahusu watu, na hawezi kuwa nabii bila ya kuwa na habari inayowahusu watu. Na ndio maana tunasema nabii na rasuli ni kitu kimoja.
Kitu kimoja. Sawa sawa. Kuhusiana na habari ya Nabaun kuwa ni jambo adhimu lenyewe, Masihi aliahidiwa alayhi salatu wassalam amesema ya kwamba Nabaun lenyewe ni jambo adhimu, na pia neno adhimu kuongezewa pale mbele inaonyesha ukubwa wa hiyo habari yenyewe ya hilo jambo lenyewe ni kubwa kupita maelezo, na ndiyo hekima ambayo inatumika katika lugha ya Kiarabu, na ndio maana Qur'an tukufu bila shaka imefunuliwa katika lugha ya Kiarabu, ya kwamba kuna baadhi ya expression tunasema uwasilishaji wa nukta mbalimbali za kielimu, uwasilishaji wa nukta mbalimbali za kiroho unaweza kufanyika kwa maneno machache sana, lakini kwa mantiki pana, kwa maana pana na kubwa zaidi. Hapa Masihi aliahidiwa alayhi salatu wasalam, bali imethibitishwa pia na Khalifa mtukufu wa pili radhiallahu ta'ala anhu ya kwamba ushindi wa Islam ambao ni miongoni mwa habari kuu iliyobashiriwa hapa, ambayo kwa namna moja au nyingine pia inathibitisha ya kwamba roho na watu watafufuliwa katika zama za baadaye, ni ushindi ambao ni ushindi ambao unabebwa na Qur'an tukufu, unabebwa na mafundisho ya Qur'an tukufu, kama ilivyo ya kwamba Qur'ani inawasilisha dini tukufu ya Kiislamu. Khalifatul Masih akasema ya kwamba ndiyo maana Qur'an tukufu ikaitwa fiha kutubun qayyima, kwamba ndani yake kuna vile vitabu na mafundisho yaliyonyooka yaliyoletwa na manabii wengine wote waliotangulia. Kwa hiyo hata ushindi wa Qur'an tukufu ni mkubwa kupita ule ushindi wa manabii ambao walikuja na mafundisho mengine yaliyotangulia, bali ushindi wa Islam na ushindi wa mafundisho ya Qur'an ndio utabeba sasa ndani yake ushindi wa mafundisho ya mitume wengine wote waliotangulia. Na akatolea mfano hapa ya kwamba ukiangalia ushindi wa manabii wote, ushindi wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam kwa maadui zake, ushindi wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam kwa manabii wake, kwa maadui wake, naudhu billah, ushindi wa Nabii Nuh alayhi salatu wasalam kwa maadui zake, Zote hizi ni nadharia ambazo zimewasilishwa na Qur'an tukufu, namna walivyopata ushindi. Lakini ushindi wa Qur'an tukufu sawa na Qur'an tukufu inavyowasilisha na sawa ilivyodhihiri kupitia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ushindi ambao ulikuwa ni adhimu na ulikuwa mkubwa zaidi. Na ndio maana hata hizi sura zenyewe zilikuwa zimefunuliwa Makka, sehemu ambako Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hana hili wala lile, ya kwamba mtu anaweza akadhania kwamba okay, huyu mtu anajipanga kuja kufanya shambulio fulani ambalo litampatia huo ushindi mkuu kweli kweli. Nabii Nuh alayhi salatu wasalam watu wake waligharikishwa kwenye maji. Nabii Musa alayhi salatu wasalam adui yake aligharikishwa kwenye maji. Nabii Isa alayhi salatu wasalam Mwenyezi Mungu alimuokoa na kile kifo cha msalaba na akampeleka sehemu nyingine, kama alivyosema katika sura nafikiri sura Maryam au sura wa awainahuma ila rabwatin dhati, suratul Kahf au Suratul Anbiya, wa awainahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in.
Ila Surat Al-Anbiya.
Mwenyezi Mungu aliwaokoa na ile adhabu kali sana na kuwapeleka sehemu nyingine. Lakini shani ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, inna rabbaka laraduka ila maad, kwamba Mwenyezi Mungu ushindi ambao atakupatia wewe ni ushindi ambao utaweza pia kurudi katika mji wako, mji wa watu ambao maadui walipatikana wakakufukuza na wakakwambia usirudi, usirejee tena. Nabii Musa alihama hakurejea tena. Nabii Isa alihama hakurejea tena. Nabii Nuh vivyo hivyo. Hakuna ambaye alipata nafasi ya kuthibitisha kwa maadui zake ya kwamba Mwenyezi Mungu amenipatia mimi ushindi juu yenu na nyinyi mmedhalilika. Hakuna, isipokuwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ule ushindi ambao aliupata yeye, ushindi wa Islam, ushindi wa mafundisho ya Qur'an tukufu, alikuja akawathibitishia watu wa Makka kina Abu Sufyan ya kwamba Mungu wenu hamna lolote na Mungu amenipatia mimi ushindi juu yenu kwa kurejea Makka pale kwa azma kubwa sana na heshima ambayo hata wale watu wa Makka wenyewe walikuwa hawakuidhania na walikuwa wakikanusha mara zote walipokuwa wanasikia hizi habari kuhusiana na ushindi wa Islam.
Naam, nafikiri kwa kumalizia kipande hiki labda niongezee tu hapa ambapo Maulana Saibu amemalizia kuhusiana na aina za ushindi ambazo Nabii Isa na manabii wengine waliopita. Inaonyesha kwamba naba ila adhimu au ushindi mkubwa aliupata mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye ushindi wake sio tu ulishamiri akarudi kama alivyosema Maulana, akarudi katika nchi aliyofukuzwa iliyomfanyia uadui, bali immediately baada ya kifo chake wafuasi wake walishinda ghafla.
Sallallahu.
Yani aliwaacha na ushindi, kwa sababu wafuasi wa Nabii Musa walikuja kushinda miaka mingi sana baadaye. Hata nchi ya ahadi waliikuta mpaka baada ya miaka kadhaa imepita. Watu wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam walikuja kupata ushindi miaka 300 baada ya yeye kutoweka. Lakini mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwaacha watu wake wakiwa na ushindi, na wakauendeleza ushindi ule kwa karne kadhaa baadaye. Kwa hiyo hii ni moja ya maana ya Naba'il Adhim, kwamba huu ni ushindi mkuu ambao hakuwahi kuupata nabii yeyote kabla ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana Atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Ni kama mvua kwa kasi ikitiririka kutoka mawinguni, huku miale ya mwanga na ngurumo za radi vikisindikiza kufikisha uzuri wake na kufufua tumaini jipya la uhai. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyokufikia kama ponyo, kwa sauti zilizojaa mvuto wa maudhui zinazokita kwenye ngome za masikio yako mpaka katikati ya moyo na roho yako. Sikiliza neno la Mungu kutoka katika shina la maarifa ya Qur'an tukufu, na hii ni kutoka katika neno la Mungu leo.